Taifa la Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Ninaitwa Davina David Kawa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu huwa ananipa jumbe kwa ajili ya taifa. Hivyo nimekuja mbele zenu kwa ajili ya ujumbe wa mwaka 2025. Na katika hizi jumbe ziko za aina tatu. Ni kwa habari ya uchaguzi 2025, kwa ajili ya viongozi wa dini pamoja na chama cha Chadema. Nitaanza na uchaguzi wetu wa mwaka 2025. Kama nilivyokuwa nimetoa awali ujumbe mwaka jana 2024 Septemba, nilisema kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 utakuwa ni uchaguzi mgumu sana. Naomba nirudie hilo kwa msisitizo kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao utakuwa ni mgumu sana, na utakuwa na changamoto nyingi, na kutakuwa na majanga mengi sana, na kutakuwa na roho nyingi za mauaji. Na niseme hapo katika hizo roho za mauaji, katika mauaji kutakuwa na mauaji ya aina mbili. Kuna mauaji ambayo ni adui mwovu shetani ambayo atasababisha katika taifa la Tanzania. Lakini mauaji ya pili ni roho za mauaji ambayo yatasababishwa na wapenda madaraka kwa ajili ya kutoa makafara. Na kwa mwaka huu utakuwa ni tofauti sana na chaguzi zote. Kwa hiyo tuna taifa kama taifa, kila mtu na dini yake anahitaji kumuomba sana Mungu kwa ajili ya ulinzi yeye na uzao wake pamoja na taifa letu la Tanzania. Na majanga mengi yatatokea kwa ajili ya taifa kama ajali na mauaji mengi. Kwa hiyo tunahitaji sana kukaa mkao wa kuomba na kumuomba sana Mungu aweze kutuepusha tusifanane na nchi zingine za jirani. Maana tunajua taifa letu la Tanzania ni taifa ambalo ni kimbilio kwa mataifa mengine kuja kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya utalii. Na katika wengi viongozi ambao wanagombea kipindi hiki cha 2025, walio wengi katika wachache wadogo watasababisha sana mauaji katika kufanikisha kupata uongozi. Na yatakuwa mengi kama nilivyosema, tofauti na chaguzi zilizopita. Na kwa nini uchaguzi huu uwe mgumu? Uchaguzi huu utakuwa mgumu kwa sababu mpambano ni mkali sana kwa wagombea, na vile vile watu wamekuwa na imani za kishirikina sana kuliko kumtegemea Mungu. Ndio maana tunaona sana maafa na majanga mengi yanatokea kwa taifa la Tanzania, kwa Afrika na kwa ulimwengu mzima, ni kutokana na maadili. Hatuna tena maadili, tumemwacha Mungu, tumeacha maadili ya Mungu, tumeenda kwenye uovu. Kwa hiyo hali ya taifa la Tanzania itakuwa ni iko katika hali mbaya. Hivyo ninasihi sana viongozi wa dini mbalimbali tupate muda kwa ajili ya kuombea taifa. Yaani iwe ni sehemu ya ibada katika ibada zetu, tuwe na muda wa kuombea taifa la Tanzania pamoja na viongozi, ili Mwenyezi Mungu atupe viongozi ambao yeye amewakusudia, watakaolinda rasilimali zetu, watakaosimama kusimama kwa ajili ya kutetea wanyonge, na watakaosimama kwa ajili ya kuona udhaifu zaidi kwa wale wananchi ambao wako chini na kuweza kuwasaidia. Lakini la pili nimeongea kwa upande wa chama cha Chadema. Chama cha Chadema Mungu alikuwa amewapangia mambo mazuri sana mwaka 2025. Ni ujumbe ambao nilipewa, lakini viongozi wengi wa serikali hawaamini sana jumbe ambazo tunapewa na Mungu. Lakini Chadema Mungu alikuwa amewaandalia jambo jema, ukuu katika taifa. Lakini Mungu bado njia zake huwa hazichunguziki. Na katika hilo tayari Kumekuwa na migogoro. Kumekuwa na migogoro ambayo iko kwenye chama. Lakini kama viongozi wa Chadema mngekuwa sana mnaamini watumishi ambao wana macho na masikio ya kimungu, hivi vita mlivyo navyo visingefika hapa, na kile ambacho Mungu alikuwa amekiandaa kwa ajili ya Chadema kingetimia kwa majira ya Mungu. Na niombe sana viongozi wa dini, baba zetu maaskofu, mimi nawaheshimu sana, ni wazee wetu ambao mmetutangulia, lakini mmeshindwa kuwashauri. Mnawashauri lakini hamwaambii Mungu anataka nini kwa ajili ya chama, Mungu anataka nini kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Sasa Chadema mmekuwa mnasikiliza sana ushauri wa viongozi wakubwa, lakini mmeshindwa kusikiliza Mungu anataka nini kwa ajili ya chama cha Chadema kwenye uchaguzi 2025. Hilo ndo lililowaangusha mpaka sasa hivi. Ina maana mngesimama kujua Mungu anataka nini uchaguzi wa 2025, haya malumbano yaliyopo yasingekuwepo. Maana viongozi wa dini hawawaelezi ukweli. Wangekuwa wanawaeleza ukweli kwamba kuna A, kuna B, kuna C, haya mambo yasingetokea. Lakini naheshimu sana maaskofu waliotutangulia. Mimi ni mjumbe tu ambaye napewa ujumbe. Lakini kama mngekuwa mnasikiliza Mungu anataka nini, sio ushauri, hii vita iliyo katika chama cha Chadema isingekuwepo. Ina maana tayari kumekuwa na taharuki. Yaani wale wananchi waliokuwa wanawaamini kwamba mko pamoja, tayari na wenyewe sasa wanaanza kujiuliza maswali. Tayari kuna migogoro. Na maana hii migogoro isingekuwepo kama mngekaa mkasikiliza watumishi ambao wana macho, wana unabii, wanajua Mungu anasema nini. Lakini sio ushauri tu. Ni sawa, mnaweza kusikiliza ushauri. Ushauri ni mzuri, lakini lazima kujua Mungu anataka nini katika hili jambo ambalo tunaliendea 2025. Kwa hiyo niwaombee tu Mungu awafungue viongozi wa Chadema ili mpate viongozi ambao wana macho, wawashauri na wawape neno Mungu anachokitaka. Yaani mfanye nini, mwenende vipi katika uchaguzi, mwenende vipi katika chama. Hii itasaidia sana kuimarisha chama bila mgogoro wowote. Lakini niende upande wa tatu, upande wa viongozi wa dini, viongozi wetu wakuu, maaskofu, mashehe, tunahitaji sana kuwa na umoja, jambo ambalo huwa naliongea sana nikipata ujumbe kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya jamii. Nahitaji umoja na ushirikiano. Tuko kwenye kipindi cha uchaguzi 2025. Nimesema uchaguzi huu ni mgumu sana. Kama tungekuwa na takwimu za uchaguzi toka Tanzania imeanza mpaka sasa tulivyo, uchaguzi wa 2025 ni uchaguzi wa historia mbaya ambayo mataifa watatushangaa. Sasa viongozi wa dini tuna nafasi kubwa, na nyinyi mliotutangulia mna nafasi kubwa sana kuwa wa kuonya, kushauri na kueleza ukweli. Ina maana vyama vya siasa vinaingia kwenye malumbano kwa sababu viongozi wa dini hatujasimama kwenye zamu zetu. Ina maana maaskofu wakubwa, viongozi wakubwa wa dini ambao mnawashauri, haya malumbano yasingetokea. Sasa tukiangalia uchaguzi wa 2025 tunakoelekea, sio uchaguzi ambao una amani ndani yake. Ni uchaguzi ambao utakuwa na visasi, ni uchaguzi ambao utakuwa na mauaji, ni uchaguzi ambao utakuwa na mapigano. Lakini nikienda upande wa pili, upande wa vyombo vyetu vya dola, tunahitaji kujipanga vizuri sana. Tunaheshimu na ninaheshimu serikali yetu ya Tanzania na vyombo vyetu vya dola vinafanya vizuri, lakini tunatamani mfanye kwa ukubwa zaidi kwa ajili ya uchaguzi huu ambao tuko nao 2025. Kwa sababu nadhani hata nyinyi wenyewe mkiangalia mnaona kwamba hali sio shwari, na Tumeona toka mwaka jana mauaji yanayoendelea, watu wanapotea. Wanapotea tu. Kwa hiyo hata mwaka huu mambo yatazidi kuwa ni mabaya zaidi. Kama nilivyosema awali kwamba kuna mauaji ya aina mbili. Kuna mauaji yanayosababishwa na adui mwovu ambaye ni shetani. Ni hizo ajali, ni hayo mauaji, majanga mbalimbali. Lakini kuna mauaji ambayo yatasababishwa na viongozi wenye uchu wa madaraka ambao wao wanaamini miungu mingine. Kwa hiyo watatumia kutoa makafara sana, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu ni mgumu sana sana kwa pande zote. Kwa hiyo ni si sana viongozi wa dini zote tuweke ratiba katika ibada zetu kuombea uchaguzi na kuzuia sintofahamu zinazotaka kutokea kuleta historia mbaya katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia kama nilivyosema, serikali yetu ilivalie njuga sana ili sana, kwa sababu yaliyo sirini na aliyoyapanga adui ni makubwa sana mwaka huu 2025. Maana kuna mengine hatuwezi kuyasema wazi, lakini naomba taifa na Watanzania tujue kwamba tunavoingia uchaguzi wa 2025 tunahitaji kumsihi Mungu sana sana kwa ajili ya kulinda kizazi cha Tanzania, kulinda taifa la Tanzania, kulinda rasilimali la Tanzania na kulinda umoja, mshikamano na ushirikiano katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Mungu aibariki Tanzania, Mungu aikomboe Tanzania, Mungu atusaidie watumishi wa Mungu wa Tanzania tuweze kusimama kwa ajili ya taifa kuomba ili uchaguzi wa 2025 uweze kwenda kama vile Mungu anavyotaka. Asanteni.